Watu tungali nateseka huku juu bangali na tunyanyasa, donc watu bangali na kuwa bangali na uwawa. Tunatoka zika mtu hapa mbele kidogo ile quelques 30 minutes.
Ndiyo sauti na lalama za waathiriwa wengi ambao ni wakazi wa Goma wanaolalamikia ukosefu wa usalama wanapoendelea kukimbilia maeneo salama wasikojua.
Nzuri depuis usiku yote
Mzozo wa kiusalama unaendelea kutokota katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, waasi wa M23 wakiendelea kutamba maeneo hayo na kuhangaisha wakazi.
masasi na mabombe zililala.
Jumapili ya Januari 27 mwaka wa 2025, waasi hao wakiongozwa na Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha M23, waliambia Reuters kuwa wameuteka Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa DRC na eneo lenye utajiri mkubwa wa madini, baada ya msururu wa mashambulizi ya kasi yaliyowalazimu maelfu ya watu kukimbia na kuchochea wasiwasi wa vita vya kikanda. Hata hivyo, wasemaji wa serikali ya DRC chini ya Rais Felix Tshisekedi na jeshi hawakujibu mara moja usemi huo.
E bwana, leo usubuhi angalia gisi watu wote biko banakimbia, uone gisi tunateseka baba, watu biko banakimbia. Kwanza sie wengine tushakosa ka tutakimbilia pishu, tulianza kimbia depuis zamani. Sie wengine tuko watu wa makiwanja, wa Maruchuru, wa Kibumba, tulishaka kimbia. Kisha tena kwa leo tena na leo tena vita tena natukuta na huku tuko tuku majama. Sie sasa tunakosa kama tukimbilie.
Ni mabasi ya Umoja wa Mataifa ukipenda UN yakiwasafirisha baadhi ya wafanyakazi wake chini ya mpango wa MONUSCO kupitia mpaka wa Koneshe, eneo la Gisenyi, hii ikiashiria hali ya hatari, kwani Umoja wa Mataifa kupitia katibu mkuu wake Antonio Guterres imeitaka Rwanda kuondoa majeshi yake katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwataka waasi wa M23 kusitisha harakati zake. Waasi wa M23 wanaosemekana kuungwa mkono na Rwanda wamejiimarisha kwa haraka mwezi Januari katika maeneo ya mpakani ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yanayokumbwa na mzozo na kuanza kushambulia Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, ili kuuteka. Kufikia Jumapili jioni, wapiganaji wa M23 walikuwa wamesukuma mbele ya Munigi, kitongoji cha nje karibu kilomita 9 kutoka katikati mwa jiji la Goma, vyanzo vitatu viliambia Reuters. Hapo awali waasi hao walikuwa wameamuru vikosi vya serikali vilivyokuwa vikilinda siku ya Jumapili kuweka silaha chini na kujisalimisha, wakisema wanajiandaa kuingia na kuchukua udhibiti. Nangaa alisema kwamba kufuatia mazungumzo hayo, waasi waliwaruhusu maafisa wa jeshi kuondoka Goma kwa boti kuelekea Bukavu. Msemaji wa pili wa waasi alichapisha kwenye mtandao wa X kwamba usafiri wote wa boti kwenye ziwa Kivu umesimamishwa na usafiri wa angani pia ukitatizika. Wakazi wa jiji hilo la Goma waliripoti kusikia milio ya risasi katika maeneo tofauti usiku, sehemu kubwa ya Goma ikitumbukizwa gizani kutokana na kukatika kwa umeme. Rwanda chini ya usukani wa Rais Paul Kagame imepinga kuunga mkono waasi wa M23 huku ikisema Kinshasa inaunga mkono wanamgambo wanaotaka mabadiliko ya utawala mjini Kigali. Lakini katika mkutano wa Umoja wa Mataifa, Uingereza, Marekani na Ufaransa zililaani Rwanda kwa kuunga mkono hatua hiyo, na Baraza la Usalama likiitaka Rwanda kuondoa vikosi vyake. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana mapema Jumapili kujadili hali hiyo, likihofia kwamba mapigano haya yanaweza kusambaa katika vita vya kikanda na kuzidisha moja ya machafuko mabaya zaidi ya kibinadamu duniani. Kulingana na Profesa PLO Lumumba wa Kenya aliyezungumza na kituo cha The Alpha House, kundi la M23 ni raia wa DRC ila yasemekana ni wazaliwa wa Rwanda, jambo ambalo limeendelea kuzua utata miongoni mwa Rwanda na DRC.
The M23 are people of Tutsi origin who are Congolese. But they are now being told, no, you are not Congolese, you are Rwandese. And that is why you see the frequent accusations that the Rwandese government is supporting them. And the Frequent denials by the Rwandese administration that they are not supporting them. The other conflict that has emerged in Congo is that Congo has become what one may say a rare ground for fighting groups from Uganda. The ADF, when they were expelled by the current NRM regime, went into the forest in Congo. You remember that even Joseph Kony at one time went to Central Africa through Congo. There is also evidence to suggest that there are Burundian fighters, rebels also in Congo in those thick forests. So it is a combination of factors.
Kenya ambayo ilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2025 imeitisha mkutano wa dharura wa kikanda ili kutafuta suluhu la kiusalama nchini DRC ambayo ni mwanachama wa EAC.
The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict. These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution to a conflict that continues to inflict untold suffering on the people, particularly women and children. As the current chair of the East African Community, Kenya is aware of the region's critical responsibility in de-escalating violence and facilitating dialogue between the parties involved. We confirm and firmly believe that a sustainable solution can only be achieved through engagement, constructive dialogue, and a renewed commitment to peace.
Rais Ruto ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano akisema ni wajibu kwa viongozi wa ukanda ili kusaidia kuwezesha suluhu la amani kwa mzozo huo.
The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict. These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution to a conflict that continues to inflict untold suffering on the people, particularly women and children. As the current chair of the East African Community, Kenya is aware of the region's critical responsibility in de-escalating violence and facilitating dialogue between the parties involved. We confirm and firmly believe that a sustainable solution can only be achieved through engagement, constructive dialogue, and a renewed commitment to peace.
Kundi la M23 limedhibiti maeneo mengi mashariki mwa DRC tangu mwaka 2021, zaidi ya watu 400,000 wakikimbia makazi yao kaskazini mwa Kivu Kusini, majimbo karibu na mpaka na Rwanda, kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Sasa jumla ya wanajeshi 13 waliokuwa wakihudumu katika vikosi vya kulinda amani waliuawa katika makabiliano na waasi hao. Uingereza imetoa wito wa kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya walinda amani, huku mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa Ufaransa Nicolas de Riviere akirejelea wito wa Guterres wa kutaka Rwanda iondoe wanajeshi wake nchini DRC.
We strongly condemn the ongoing offensive led by the M23 with the active support of Rwanda. This offensive is causing major risks for civilians, and must be stopped immediately.
Kundi la M23 ambalo pia linajulikana kama vuguvugu la Machi 23 ni kundi la waasi katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalojumuisha wanachama wa zamani wa Kongamano la Kitaifa la Ulinzi wa Watu ukipenda CNDP, ambalo ni kundi la wanamgambo wa kisiasa. Kundi hilo la waasi liliingizwa katika jeshi la Kongo FARDC baada ya makubaliano ya amani mwaka 2009. Jina M23 linahusu Machi 23 mwaka 2009, tarehe ya makubaliano ya amani kati ya CNDP na serikali ya DRC. M23 ilijitokeza tena Aprili mwaka 2012 wakati wanachama wengi wa zamani wa CNDP waliasi dhidi ya serikali ya Kongo wakidai kuwa serikali hiyo ilishindwa kutekeleza masharti ya makubaliano ya amani. Waasi wamekuwa wakihusika katika migogoro kadhaa na wamechukua udhibiti wa maeneo mbalimbali katika mkoa wa Kivu Kaskazini na wametuhumiwa kwa ukiukwaji wa haki za kibinadamu ikiwa ni pamoja na mauaji, unyanyasaji wa kijinsia na kuwateka watoto wa kiume nyara na kuwaingiza katika kundi hilo la waasi kama wanajeshi wake. Yamkini ripoti zisizo rasmi zaarifu kuwa M23 hupata nguvu zake kutoka kwa kabila la Watutsi na makundi mengine ya kikabila ambayo yanadai kubaguliwa na serikali ya DRC. M23 ikiweka mbele kama watetezi wa jamii hizo, msemaji wake Willy Ngoma akisema wanapigania amani ya Goma.
Population ya Goma ekuwe calme. Si hatuko jeshi ya raia ya bananchi, hatuibake hatufanaka kitu vibaya na bananchi. Tuko ba ukombozi, batalala 24 heures sur 24 heures, batakuwa na sécurité. Le message important iko ya FARDC. FARDC système tokoti na yango sikoyo eza système ya tingoma na se do arme atiane na se abunda te, abunda susu abundela nini? FARDC boza basoda, bobunda te, bobunda te, botia tingoma na se. Général Makenga aza ya bino, aza général na bino.
Jeshi la Kongo liliwashinda waasi hao mwishoni mwa mwaka 2013 kwa msaada wa ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa katika DRC ukipenda MONUSCO. Hata hivyo, ziliibuka ripoti za kuendelea kuwepo kwa shughuli za M23 na DRC iliona operesheni za MONUSCO kuwa hazifai kudhibiti vurugu. M23 ilikaa kimya hadi mwishoni mwa mwaka 2021 walipoanza tena mashambulizi yao nchini DRC. Mnamo Machi 2022, vurugu ziliongezeka na kupelekea kuangushwa kwa helikopta ya Umoja wa Mataifa na kuwaua askari 6 wa Umoja wa Mataifa wakati wa misheni ya kutathmini harakati za watu zilizochochewa na mashambulizi ya M23 katika eneo hilo la Goma. Waasi walichukua udhibiti wa sehemu za Kivu Kaskazini. Ni muhimu kutambua kwamba mkoa wa Kivu Kaskazini ni eneo lenye utajiri mkubwa nchini na lina madini muhimu zaidi ikiwa ni pamoja na cobalt inayotumika kutengeneza simu za mkononi, na pia linajulikana kwa kuwa eneo lenye makampuni mengi ya kimataifa. Mwishoni mwa mwaka 2023, UN ilikadiria kwamba karibu watu milioni 7 walikuwa wamepoteza makazi yao katika DRC, ikiwa ni pamoja na milioni 2.5 maeneo ya Kivu Kaskazini pekee. Jitihada kama vile mchakato wa amani wa Luanda jijini Nairobi zinalenga kushughulikia mizizi ya migogoro, ila hali bado tete, M23 wakisalia kutotingisika. Kwenye Simulizi za Vash ambapo tunasema simulia wa Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe. Mie ni mwenyeji wako Dickens Luvanda.